Simulizi ya Mama Mwenye Nyumba sehemu ya 3. Tuendelee nayo. Waliweza kuangalia ni nani aliyefungua mlango na kumkuta mtu. Hivyo ikabidi wafunge milango yote na kuendelea, ambapo mwenye nyumba alichumishwa mboga bila kupenda na kuacha pango wazi ambapo nyoka alipita bila kizuizi chochote. Mume wangu tamu. Oh, oi. Ilikuwa ni miguno aliyotoa mwenye nyumba ambaye alionekana hajashughulikiwa siku nyingi, hivyo alifikishwa mapema sana na wakaachiana. Justini alirudi chumbani kwake na kupumzika baada ya kuoga, lakini usiku wa saa 4:30 mlango wake ulifunguliwa na Jane ambaye ni mpangaji mwenzake. Aliingia ndani kumletea kijana huyo chakula ambaye alikuwa na njaa kweli na kupiga msosi wote. Baada ya hapo, Jane alitoa vyombo na kurudi akiwa amevaa nguo ambayo ilionyesha hadi ndani kuwa hajavaa kitu na kumrukia kifuani Justin aliyekuwa amejilaza kitandani kwake. Simulizi hii itaendelea. Je, unadhani ni nini kitafuata? Usikose sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Utamu wa Mama Mwenye Nyumba. Usisahau kulike, kushare na kucomment hapo chini.